Samahani kaka, na mazungumzo na wewe. Kaka, najua una mapokeo ya barua hapa nyumbani, lakini kwa yule mwanaume mimi naona hapana. Mwanaume amekuwa hajali kuhusu mimi. Nikimwambia shida zangu hanisaidii kwa wakati. Kitu kidogo tunagombana linakuwa kubwa. Kaka, hali hiyo mimi hajanioa. Akinioa nikaenda kuwa mkewe, si nitaenda kuishi maisha ya shida huko. Kama juzi ameniomba tutoke, nimwambia siwezi kutoka kutokana na majukumu ambayo nilikuwa nayo kwa wakati ule. Amekasirika na mimi nikaona siwezi kumbembeleza. Kwa hiyo kila siku ninambembeleza tu, mimi siwezi. Mimi naona tu kama kuhusu barua nitafute mwanaume mwingine ambaye anaweza akanijali na kunithamini akaleta barua hapa nyumbani, lakini kwake mimi naona tunashindwana.
Kazi kweli kweli. Haya, katika mahusiano hasa ya uchumba kukwazana kupo, kuhitilafiana hapa na pale huwa kunatokea, kwa sababu kila mtu ametoka huko na tabia yake. Hata ndugu waliozaliwa tumbo moja wanagombana, sembuse nyie ambao kila mtu ana baba yake na mama yake. Sasa ikitokea umekwazana, jipe muda kwanza, usiwe na haraka kukimbilia mahusiano mengine. Kama usipokuwa na hekima, kila siku utakuwa ni mtu wa kuacha na kuachwa. Kwanza jiulize, shida iko wapi kati yangu mimi na yeye? Kama kosa ni lako, kaa chini, muombe Mungu akutengenezee katika eneo ambalo limemfanya mchumba wako anataka kukuacha. Kama shida ipo kwake, basi muombe Mungu amguse, mrudi muendelee na uchumba wenu. Unaweza ukawa na haraka kuanzisha mahusiano mengine, ila mwenzio akajutia kosa lake, kaja mrudiane, ila tayari una mtu mwingine hapo, na pengine huyo uliye naye utakuta ni mbaya kuliko hata yule uliachana naye. Hii pia itadhihirisha wazi kuwa mwaminifu katika uchumba wenu. Mtu atashangaa mmeachana siku mbili tayari una mtu mwingine. Hebu jipe muda kwanza, usiwe na papara kuanzisha mahusiano mengine. Si kila uchumba unaovunjika ni mpango wa Mungu. Muda mwingine hila za shetani tu. Ukijipa muda utagundua hilo. Sawa.